Yaani unioe mimi? Kaka, hivi nimesikia au kuna kitu sijakielewa?
Lishta, sio kwamba hujasikia vizuri. Kubali kuolewa na mimi ili damu isiende mbali, Lishta. Moja.
Sihitaji kusikia hilo kaka. Nitakuvunjia heshima kakangu, na kuomba nitakuvunjia heshima. Na ukiendelea kuongea huo upuuzi.
Yaani cha kwanza bibi yangu nafurahi kukutana na wewe. Pale nyumbani mimi naishi na kakaangu.
Nalifahamu vizuri.
Bibi, kakaangu mimi ananitaka kimapenzi. Namaanisha kuwa anataka niwe mke wake.
Kama kweli dunia tulipofika asemeki. Jambo kama hilo ni laana, laana, ni laana kuliko laana, ni baya kuliko maelezo nayokupa. Mjukuu wangu, tafadhali, tafadhali, niko chini ya miguu yako, usije ukarogwa ukakubali jambo kama hilo, usije ukajiharibia maisha yako na kizazi chako, kwa sababu laana yake au matatizo yake sio yataishia kwako wewe na yeye peke yake, mpaka kizazi cha tatu na cha nne cha uzao wenu kitaingia katika laana hiyo hiyo. Kwa hiyo nakuomba tu mjukuu wangu, usikubali.
Yes baby. Mbona sikuoni? Niko hapa nje.
Niliwahi kupenda, sijawahi kutendwa, ila roho inaniuma. Nikiona wenzangu walowahi kutendwa, najionea huruma.
Vipi Doli? Gari nimeacha hapo, acha tu hapo. Nimekuja tu nikuchukue tuende. Tuondoke.
Na viatu?
Kuhusu kuvaa viatu, nimeamua kuishi tu hivi hivi. Kwa hiyo ni kawaida.
Jamani, mbona sikuelewi? Yaani uishi bila kuvaa viatu maisha yako yote?
Kwa sasa nikutoe wasiwasi na nikujulishe pia, hautoniona tena nikivaa viatu. Kwa hiyo nizoee tu katika hali hii, sawa?
Umekuwa mganga?
Hapana, sio mganga.
Umekuwa mchawi?
Doli, huko nafika mbali. Acha imani za kishirikina.
Hapana kwa kweli. Yaani unajua unanishangaza sana. Hivi unafikiri mimi hadhi yangu ni ya mtu kama wewe? Huna viatu. Mimi?
Doli mpenzi wangu, nisikilize nikwambie, kwani kwangu unakosa kitu gani? Kama pesa nakupatia, mapenzi na kuonyesha mpenzi wangu. Sasa vipi kuhusu habari za kuvaa viatu? Ni kawaida tu.
Hivi hata marafiki zangu nichukuliaje? Kuona wewe uko hivi, simama na wewe unanitia aibu. Mpatwa na nini? Umekuwa mchawi? Mi siwezi kwa kweli.
Sasa nakutia aibu vipi wakati natembea mimi mwenyewe? Kwani unatembea wewe?
Mi bwana siwezi, nishakwambia siwezi. Siwezi kuwa na wewe upo hivi.
Doli, unasemaje?
Hiyo out yenyewe siendi, na kuanzia leo mimi na wewe basi.
Doli, sikiliza nikwambie.
Kama hautaki tena kuwa na mimi, hakikisha kila nilichokupa unanirudishia.
Ha? Kirudishe?
Yes, ndiyo, lazima unirudishie.
Unataka kuvipeleka kwa mganga unitoe mimi kafara? Kurudishaje vitu vyote ulivyonipa? Ni vitu vingi, nawezaje?
Sasa unawezaje kuniacha kwa kosa la kutokuwa na viatu?
Mi siwezi, hii ni aibu, unanifedhehesha. Mi siwezi, and you know that. Siwezi, siwezi, unanishushia brand. Sikia nikwambie, nenda polisi, nenda popote pale unapojisikia kwenda. Siwezi kurudisha hivyo vitu kwa sababu una wasiwasi na wewe, usije ukaenda kwa kunitoa wala. Mimi siwezi, na kuanzia leo mimi na wewe basi. Usinitafute nami sitokutafuta. I can't do that and you know that.
Doli.
Mpuuzi au amechanganyikiwa?
Halo, ila roho inaniuma. Halo, ila nafsi nachoma. Halo, ndipo napojiona mimi.
Kaka, mambo?
Safi, vipi?
Subiri nikwambie. Doli muda sio mrefu kaja kwetu, kaniambia amekukataa kwa sababu unatembea miguu tupu, hauna viatu.
Unajua leo nilikuwa nimepanga naye kutoka out.
Ndio.
Nimejiandaa fresh vizuri, anakuja pale nyumbani.
Ndio.
Huwezi amini, tena amekuja hana viatu.
Shoga yangu, fikiria vizuri.
Mimi hapana, siwezi. Huyu ni udhalilishaji. Mimi nitembeje na mwanaume ambaye hana viatu kwa mfano, eh? Ungekuwa ungeweza.
Kwamba amenikataa mimi kwa sababu natembea peku, sio?
Subiri nikupe mchapo. Baada ya hapo sasa akaniambia aje, yeye kuna mwanaume anampenda, yani anampenda kwa dhati, tena yupo moyoni kwake. Yes baby.
Hello babe.
Eh, niambie.
Nina shida, nina tatizo.
Jamani, una shida gani tena baby?
Nina shida kama ya shilingi 50,000 hivi babe, maana mwenye nyumba ananidai na amefikia mpaka hatua ya kunitolea vitu vyangu nje.
Jamani, usijali mpenzi wangu. Sasa unajua siku nyingine ukipata shida kama hiyo inabidi unaniambia mapema, sawa?
Haina shida baby.
Eh, lakini pia usijali, nitakufanyia mchakato muda si mrefu. Ndio, si unajua ninavyokupenda eh?
Haina shida babe, haina shida mpenzi wangu. Asante babe, na babe, nakupenda.
Nakupenda pia. Dakika chache.
Hola baby.
Hey baby.
Vipi?
Poa.
Vipi baby? Mbona umenishtua?
Pole kama umeachilia kazi zako kwa sababu yangu.
Asante. Niambie mpenzi wangu kwanza, uko sawa?
Niko sawa lakini sio sana. Alafu na kingine usichokijua, Deni alikuwa anakupata anakulalamikia shida, naomba msaidie, sijui nina mgonjwa. Kuna matatizo yametokea nyumbani. Nimepatwa msiba.
Pole sana. Kumbe msiba. Niambie, kwa hiyo tunafanyaje?
Mama, nimekupigia simu ili uje hapa unisaidie hata hela kidogo, hata 50,000 tu.
Okay. Sasa baby, unajua ni swala la msiba. Ungeniambia tu hata kwenye simu, mimi ningekutumia tu hela. Mpaka tuonane rafiki yangu, sinachelewa kwenda msibani sasa.
Unajua nilikuwa nimekumisi lakini.
Mchezo wako anadeka sana na wewe. Sawa, sasa sina keshi, ngoja nikutumie tu hapa afu utaenda kutoa. Ngoja nikutumie 60,000.
Haukunitumia deni shilingi 60,000.
Hebu subiri kwanza.
Sema nielewa.
Ngoja nikutumie 60,000 hapa, naona ili kusaidie, sawa? Nafikiri tayari.
Wow. Asante baby, asante. Kweli nimeamini unanijali. Asante sana. Unajua nini? Yaani umenifurahisha sana, nashukuru. Hadi nahisi mkojo.
Ngoja
Au unaenda kuja? Poa basi, hamna shida, wewe nenda.
Asante sana. Nakupenda.
Asante sana.
Wewe ulikuwa unampa pesa na wewe anachukua hizo pesa anampa mwanaume mwingine.
Kwa hiyo ina maana Dori ana mahusiano mengine tofauti na mimi.
Ndio. Anachukua kwako anapeleka kwa mwanaume mwingine. Ndio. Nimefanikiwa kupata ile hela uliokuwa umeniomba. Tena subiri nikwambie, usikate simu na kutumia hapo hapo. Sawa?
Asante lakini mpenzi wangu, nakupenda, nashukuru sana.
Tayari nimeshakutumia.
Yaani mimi mpenzi wangu, siwezi nikakuangusha vitu vidogo. Eti hela yenyewe 50,000, sijui shilingi ngapi. Wewe zako ziwe sawa. Mimi zidi kukupenda. Na felije.
Pole, nakuacha mwenyewe.
Kwa kawaida tutashajisaidia. Okay, sasa naona usipoteze muda. Sawa, usipoteze muda kwa sababu unaweza ukachelewa. Twende ukapate lunch and then baada ya lunch ukajiandae ili uanze safari ya kwenda kwenye msiba.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Okay, poa, ngoja nikusaidie kubeba mpenzi wangu.
Asante.
Asante sana kwa taarifa.
We Kapecha, Kapecha, Kapecha. We Kapecha.
Niliwahi kupenda, sijawahi kutendwa, ila roho inaniuma.
Wakati nikiwa bado navaa viatu, niko kwenye mahusiano na Dori. Kumbe alikuwa anachukua pesa zangu anaenda kumpelekea mwanaume mwingine. Doring, Doring, Doring. Lakini kwa sasa ananiambia hawezi kuendelea kuwa kwenye mahusiano na mimi eti kwa sababu natembea peku.
Sasa nakutia aibu vipi wakati natembea mimi mwenyewe? Kwani unatembea wewe?
Mimi bwana siwezi, nishakwambia siwezi. Siwezi kuwa na wewe upo hivi.
Siwezi.
Dori, unasemaje?
Hiyo out yenyewe siendi, na kuanzia leo mimi na wewe basi.
Inatakiwa niachane na Doring sasa. Inatakiwa niwaze kukamilisha masharti ambayo amenipa mganga. Sasa nimeshindwa kutembea na mdogo wangu Rishta. Rishta amekataa kabisa.
Kwamba hujasikia vizuri. Kubali kuolewa na mimi ili damu isiende mbali, Rishta.
Kaka, siwezi na sitoweza hicho kitu. Nakuheshimu sana kakangu, ila kwa hapo ulipofikia kuvunjia heshima. Nitakuvunjia heshima kakangu, na hutoniamini kama ni mimi.
Naenda kumwambia nini mganga? Nikienda nikamwambia mganga Rishta amenikataa, mganga atanicheka. Inatakiwa niende nikamwambie mganga nimeshindwa masharti aliyonipa, ili nione ataniambia nini.
Abamia.
Mganga Pengo,
Karibu karibu karibu, umerudi tena bwana Kapeche. Karibu kabisa.
nimerudi tena Mganga Pengo. Mganga Pengo, toka siku ya kwanza ile nilivyokuja mpaka leo, kwanza mimi natembea peku.
Ndio.
Sijawahi kugusa viatu vyangu kwenye miguu. Kiukweli ni magumu kwa sababu hata chooni mimi sivai viatu, naingia hivyo hivyo. Naogopa kuvunja masharti, lakini mganga wananicheka sana nikipita hivyo, huyo wananicheka sana, Kapecha mtembea peku, Kapecha. Yani sasa hivi wananiita Kapecha mtembea peku.
Kwa nataka kuniambia jina limekuwa kubwa kabisa.
Jina limekuwa kubwa, lakini sharti la pili ndo linanishinda mganga.
Ndio. Kabisa, sharti gani la kushinda? Ni wewe la Kenya Antonio.
Sharti la pili ili la kufanya mapenzi na mdogo wangu Rishta. Nimemshawishi sana, nimemshawishi sana, lakini amekataa. Hebu niambie mganga, nafanyaje?
Sasa nataka nikusaidie tena, sawa? Nali hana kwinde bukota. Uligwaye na Nyanton.
Fanyaje sasa?
Ubukota bunobo. Una la kwine. Ukutontima makono to shinishi, naka makono ka kontime shinishi no bukota bunobo. Afu boleke yake. Yeda ukishaishika mikononi mwako tu namna hii ukafanya hivi. Ukishafanya namna hii, umeniona ninapofanya? Alafu nenda ukikutana naye mshike mkono.
Ukishamshika mkono yule ataumwa. Hata umanuwei pia magota gano muno ukabekele chakunene pia ndo mno atamanaga. Utole kuntima kina to manu niona uko to bebe.
Ni nani?
Hawezi kujua kabisa kama umeshika dawa. Sababu dawa yangu mimi hamna mtu anaojuaga kabisa. Upo mwenye dawa ipo kwenye chungu hichi kabisa nakupa.
Yaani ni rahisi kiasi hicho. Nikimpa tu dawa inawezekana kila kitu.
Ni kazi ndogo kabisa, kazi ndogo kwangu kwa mganga Pengo umemaliza. Mambo yanaenda kukufanikiwa kwako.
Nipe sasa hivi.
Pio uko tabuno. Wala ntime to makono. Nkema anje kusata. Ulala mwendena na mambo kagolo keke. Nakuino uko tabuno. Tima kajisoka nyanto nakubekelecha. Azobo namno ulashike kuno kulichira. Umapanda. Itaka shini shobo kwa tabuno buli kwena. Itaka shini shikete. Alafu bolekelake. Ujo kantima makono shini shontima kote shini makono.
Huyu baba vipi? Mbona unatembea peku hivyo?
Sasa hizi jamani.
Salama.
Wema.
Ufrimasoni huo jamani. Oh, na suti zile.